Kijana ambaye hutishwi na lolote, upo hapa kuhakikisha unapata riziki yako ya halali. Ndugu yangu Petit, mimi wewe ni rafiki yangu sana.
Naam. Kweli?
Mimi nina maswali lakini nataka nianze na onyo. Naanza na onyo ambalo linakuja kwako afu nakuja na maswali.
Sheshe.
Ila wakati nakuja na onyo, wageni waalikwa na wewe mwenyewe Petit, naomba radhi kwanza mapema.
Yeah.
Jamani mmeniridhia eh? Nimeomba radhi. Onyo kitu kimoja, mimi uzuri nimekutangulia, nimeingia kwenye ndoa mapema kuzidi wewe.
Kweli.
Najua kuna vitu labda baba mdogo hapa au nani labda hajakaa na wewe kukwambia. Katika maisha yako usisubutu, na leo iwe mwanzo na mwisho kuelezea ndugu wa mwanamke wako kwenye public. Yaani hichi usikifanye tena, hata kama mmekwazana, iko siku mtarudiana, alafu hizi clip zitakuwepo.
Never.
Watajisikia vibaya kiukweli. Kwa hili baba mdogo uliteleza. Ilibidi tumwambie ndugu yetu mapema, mimi nimeoa, na nikwambie kwa habari yako, mimi ni miongoni mwa watu wakati naoa nilikuwa na mtihani mzito, kwa sababu mwenzangu alikuwa dini nyingine, mimi dini nyingine.
Ndio. Kama mimi tu.
Ukimtafuta mtu ambaye amepita pale University of Dar es Salaam atakwambia mshike mshike niloupata, kwa sababu binti alikuwa amenitangulia, mimi niko nyuma yake, familia jinsi ilivyokuwa, lakini sikuwahi kuinua mdomo wangu. Huwezi kuamini, familia leo ndio imekuwa sehemu yao, mimi kama mtoto wao mkubwa wa kiume. Sasa laiti kama ningeasema yale ingekuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo na wewe usirudie tena, kwa hata kama mlikwazana na ndugu, marafiki wa mke wako, yabaki yawe siri, kwa sababu najua mtapatana. Mizali mwanamke amekupenda wewe, lazima wakupende, watake wasitake, kwa sababu mkeo akikupenda atafuata. Swali langu nakuja swali, ukishanijibu nakuja ushauri. Swali langu, Petit, unaoa lini? Tumekuona sasa hivi upo na binti wa watu mzuri, ana stara, ana heshima, ana hofu ya Mungu. Unasubiri uzuri. Sisi kwenye swala la kuoa halitaji process ndefu. Unaoa lini? Usituambie nilipanga hapa hapa, unaoa lini? Tuambie hilo swali langu kubwa. Naomba unijibu niendelee na ushauri.
DC.
Unaoa lini?
Mimi sina muda saa wala dakika, muda wote ule.
Hapana shekhe, unachelewesha. Kwa sisi Waislamu tulozama katika dini, Mtume Muhammad anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni sunna yangu, na mwenye kuitenda atakuwa na mimi, na mwenye kuiacha hatakuwa na mimi. Na kama umeona mtoto kashaelekea kibla, kwa nini usioe? Tuliache hilo. Na kuja kwenye ushauri, mabibi na mabwana. Petit hapa katika speech yake alikuwa anasema amepitia mambo mengi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliona maisha aliyopitia. Amepitia fedheha, lakini naweza nikasema wewe ndio mwanaume pekee ulisimama kwenye fedheha. Nakumbuka wakati fedheha unapitia kwenye fedheha, niliwahi kupigia simu nikakwambia, ukiona shemeji yako anasimama mbele ya watu alafu anakunanga wewe ambaye ulikuwa unamfurahisha dada yake, jua yeye kwake kuna mapungufu, na mapungufu hayo yataonekana katika maisha yake. Umeshanipata eh? Utayaona kwenye maisha yake, ataendelea kutangatanga yeye na ahlal baiti wake, yeye na watu wake wa nyumbani. Mwanzo alikuwa anakunyoshea kidole, anasema dada yao amepata mtu, which is very good. Lakini walipoanza kusema dada yao amepata mtu mwenye hela, nikaona pale tayari hopeless. Kwa sababu siku hizi watu wanaomba kwa Mungu, wanapiga magoti kupata mume au mke mwenye hofu ya Mungu. Pesa zitakuja zitaondoka. Je, uliokuwa naye ana hofu ya Mungu? Na nilikaa mwaka mmoja tu ndoa chali, kwa sababu walikuwa wanatazama pesa, walikuwa hawatazami kwanza mtu aliyokuwa naye ana hofu ya Mungu. Nafikiri matokeo yake kila mtu ameyaona. Dada haeleweki yuko wapi, kaka haeleweki anafanya nini, bi mkubwa anafanyaje. Kikubwa ni kuzingatia, nikutie moyo, mjenge mpenzi wako kuwa na hofu ya Mungu. Hilo ndio kubwa. Pesa zitakuja, zitaondoka. Wao walikuwa na pesa, leo hawana. Kuna watu walikuwa wanajua kuimba, leo hawajui kuimba, wamekuwa mamodo. Ni vitu vya kawaida katika maisha. Kila kitu kina mpito, kinakuja, kinakaa, kinaondoka, kinakuja, kinakaa, kinaondoka. Kwa hiyo lazima umtangulize Mungu kwa kila unachokifanya. Usia wangu mkubwa, Petit, don't lose hope.
Usi lose hope kwa sababu tayari Mungu amekupa maisha, amekupa uhai wa kuishi, lolote linawezekana. Wewe hivi kuna mtu hapa anategemea mimi naweza kaa na mke mzuri kuliko mtu yote Tanzania hapa East Africa? Kuna mtu anategemea? Hakuna mtu ambaye anategemea. Na mke mzuri, ana akili, ana hofu ya Mungu, ana rangi, ana shape, kila kitu. Imagine MWIJAKU kama mimi, kuna mwingine anakutemea mate, lakini ndio mtu ambaye nina mke mzuri East Africa kwa sasa. Na takwimu zinaongea hivyo, hakuna mtu anategemea. Ukiingia kwenye takwimu, nendeni Google mkaangalie. Ulizeni watu maarufu ni mke mzuri, namba 1 MWIJAKU from Tanzania. Kwa hiyo mimi nikwambie, hata wewe nikutie moyo. Anayekusema cha nini, kuna mtu anasema atakipata lini. Sisi hatujui unamfurahisha vipi shemeji ndani, hatujui. Unajua wewe na siri yako. Ndio maana bi mkubwa amekubali kubeba mimba, amekubali kujifungua na amekuwa proud na wewe. Kwa hiyo narudia tena, mshike mpenzi wako, oaneni, siri ya familia yenu zibaki ndani, sisi tuwaone nje mna furaha. Mimi unaniona hapa napitia mazito, lakini furaha nilokuwa nayo kwa familia yangu ndio first priority, vingine vitafuata. Kwa hiyo na wewe nakusihi, hakikisha familia yako, mpenzi wako na mtoto wako wawe watu wako wa kwanza katika furaha, wengine watafuata. Meza yetu hapo unaona imependeza, tumeacha shughuli zetu. Yuko Aristote hapa, mfanyabiashara mkubwa, kaacha shughuli zake amekuja kwako. Tuko na warembo hapa, rangi za mtume, watoto ndio kwanza wanaota meno hao. Wameacha shughuli zao, wamesema hapana, twende tukamsapoti ndugu yetu, kaka yetu Peti. Na hao wengine nyuma bado hapo sijawajua wengine, lakini wameacha shughuli zao. Kwa uthamini kila mtu alokuja hapa. Jua wewe una watu wenye connection. Sio kama mzee Mpili anasema mna watu. Wewe una watu wenye connection. Shughuli imefana hapa. Naona watu wamependeza. Mjomba ametoka Ifakara, najua umekuja na mchele, utabaki mwingine tutajua tunawasiliana vipi na ndugu yetu. Sifa Ifakara mchele mzee mwenzangu. Kama umekuja mikono mitupu utakuwa umedisappoint sana. Umekuja na Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie tu meza yetu iko vizuri hapa. Aristotle anaisimamia na tuko vizuri na maua. Hatujaja kinyonge. Asante. Kama kuna mwingine jamani, mic hii hapa. Babake mdogo eh?
Nashukuru sana MWIJAKU.